Ameupa mgongo mwongozo, maisha kwanza duniani ya dhiki, na ndio inayolalamisha watu hiyo. Mbona mambo yangu ovyo ovyo? Umeacha mwongozo, ndio unaoleta matunda haya mabaya. Isikilize nyingine ya hiyo hiyo Az-Zukhruf aya 36, waman ya'shu an dhikri rahman, atakayejitia upofu kumbukumbu ya Allah mwingi wa huruma, mawaidha yake Allah mwingi wa huruma, mafundisho yake ameyaacha, akajitia upofu hayaoni, nuqayyid lahu shaitana, tutampambanisha yeye na shetani, tunamkabidhi shetani wa kwako, fahuwa lahu qarin, shetani huyo anakuwa ndo mwenza wake, anatembea naye, anampa mwongozo yeye. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, na kwa hakika mashetani wakishakabidhiwa watu hivyo wanawazuilia njia ya sawasawa. Moja hilo, amemzuilia njia ya sawasawa, alafu anampambia kwenye kichwa chake, wayahsabuna annahum muhtadun, na wanadhania wale kwa kupambiwa kwao kwamba ndio wamepatia. Njia imezibwa huku wamepambiwa kwamba wako sahihi. Mnaweza mkabishana mpaka kesho, kwa sababu amepambiwa aone sawasawa. Tuko vizuri? Kuacha mwongozo ndiko kulikomfanya Allah amkabidhi shetani kwake. Kuufumbia macho mwongozo ndiko kulikomfanya amkabidhi shetani. Kuupa mgongo mwongozo hajali, maisha yametokea ya dhiki. Sasa dawa ni nini ya Rabbi? Tufanyeje kama mambo ndo haya? Kanuni ipo, kanuni ya Qur'ani ipo, kanuni ya maisha katika Qur'an. Suratul Ra'd aya ya 11, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah habadilishi mabayabaya yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi yao kutaka mazuri. Maana nyingine, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah habadilishi neema za watu zilizoko kuwanyang'anya akawapa ubaya, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe wao kuacha kushukuru neema, ndio wanapewa ubaya. Walikuwa na neema, Allah hawanyang'anyi zile neema mpaka walipoacha kushukuru kuzifanyia kazi vizuri, Allah huwanyang'anya. Na akiwanyang'anya, la yughayyiru ma biqaumi, hawabadilishi yale walionayo kuwarudishia tena neema, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao, watubu ili warudi kwa Allah tena, atawabadilishia. Kanuni inafanya kazi haifanyi? Wazi nyeupe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat At-Talaq aya ya 3, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah akafuata amri ipasavyo akaacha makatazo ipasavyo, Allah siku zote yaj'al lahu makhraja, anamtengenezea mapito, matokeo. Amekwama, anamwonyesha njia, kwa sababu ameamua kumtii. Atampa mapito ya kupita kwa uchamungu wake. Wayarzuquhu min haithu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna ambayo hata hakufikiria.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.